What's up, karibu sana katika Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tunakuwa tunakuja hapo kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kukata ile dhana ya Watanzania ambayo inasema Watanzania ni wagumu sana kusubscribe. Bana, nahisi kila mtu anamfahamu msanii Dulla Makabila, msanii wa muziki wa miondoko ya Singeli hapa Tanzania. Kwa kweli ukimwangalia Dulla Makabila ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa kupitia ule mziki ambao amekuwa akiufanya, mziki wake wa Singeli, na juzi kati tuliona kabisa akithibitisha kufanya collabo na msanii kutokea Nigeria ambaye ni Wizkid. Aliweza kuvujisha zile chatting zake pamoja na Wizkid. Kwa hiyo ni mafanikio gani ambayo ameyapata? Mafanikio makubwa Dulla Makabila ameweza kuyapata kutoka katika mziki wa Singeli ambao amekuwa akiufanya. Lakini this time around Dulla Makabila amekuja kitofauti kabisa kwa sababu ameamua avunje ukimya na ameamua tutambulishe yule mrembo, ameamua tutambulishe binti ambaye yuko naye katika mahusiano kwa sasa. Ameweza kuposti baadhi ya picha zake huyo binti katika mtandao wake wa Instagram, lakini mapokezi kwa Tanzania yamekuwa tofauti kabisa, na tunajua kabisa kwamba Dulla Makabila sasa hivi ameachia wimbo unaitwa Motoni Kumedamshi, lakini watu wamekuwa hawafuatilii tena ule wimbo wake. Watu wanafuatilia the way yule msichana ambaye ameweza kututambulisha, the way alivyokaa. Comment za Tanzania zilikuwa ni nyingi na tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yule msichana ambaye amemposti. Kutokana na kwamba Watanzania kama tunavyojulikana, yani Watanzania ni watu wa kupenda vitu fulani hivi, vitu classic. Na huyo msichana waliweza kumjaji kwa namna tofauti tofauti kutokana na kwamba kila mtu anakuwa na uwezo wa kuweza kucomment kile kitu ambacho anakuwa anajisikia katika mtandao wa kijamii. Watu walio wengi waliweza kumponda yule msichana na kusema kwamba ni mama, yani ni bibi, na kudai kwamba Dulla Makabila ameamua kufanya kibenteni kutokana na yule msichana ambavyo anaonekana ni msichana fulani mwenye asili kama ya Kiarabu, lakini watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba yule msichana ni kifutu. Waliweza kwenda mbali na kusema yule ni mbilikimo, waliweza kwenda mbali na kusema kwamba ni chibonge, na kuweza kumponda sana Dulla Makabila kwamba ameweza kukosea katika kuchagua, ndio that. Unajua Watanzania tulivyo. Waliweza kumponda sana Dulla Makabila, lakini Dulla Makabila na yeye hajavunja ukimya, aliona bora aingie katika ukurasa wake wa Instagram akaposti picha akiwa na huyo baby mama wake au mtoto ambaye ameamua kuwa naye katika mahusiano kwa sasa. Aliamua ingie katika mtandao wa Instagram na kuweza kuposti picha na akaandika caption iliyokuwa ikisomeka hivi: pole sana mke wangu kwa matusi, ndo mambo ya Insta hayo, utaambiwa mzee, utaambiwa unajichubua, utaambiwa una madoa, utaitwa jimama, utaambiwa unajiuza, kila kashfa utapewa, ila mimi ndo nishakupenda, wewe ndo wa kwanza na ndo wa mwisho, sitaki tena, nakupenda sana mke wangu. Akaweka viemoji vya love, afu akasema ogopa sana ukisikia dash dash kapenda sana, endeleeni kutukana. Afu akawa ametag wimbo wake ambao unaitwa Motoni Kumedamshi, akaandika link kwenye bio. Kwa hiyo Dulla Makabila ameamua kumpa ushauri mke wake kupitia mtandao wa kijamii kwamba hao watu wataendelea kukutukana kwa sababu wewe hujazoea maisha ya kistando yalivyo, lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba usiweze kuwasikiliza kwa sababu walimwengu wamekuwa na maneno tofauti tofauti ambao wanaweza kukatisha tamaa, ndio that. Kwa hiyo ndio kinachoendelea kwa Dulla Makabila kwa sasa, lakini Dulla Makabila ameweza kujitolea kabisa, akasema hata mpenzi wangu waweze kumsema namna vipi, wamseme katika engo tofauti tofauti, lakini mimi nampenda tu. Yani ameamua kuthibitisha kama Dudu Baya ambavyo aliweza kuachia song yake mwaka 2004 ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Nakupenda Tu. Kwa hiyo na yeye Dulla Makabila amesema sitasikiliza maneno ya watu, sitasikiliza kashfa za watu, lakini mke wangu nakupenda. Tunajua na maoni mengi ambayo unapenda uya express kupitia ili hapa la Dulla Makabila, lakini hauna platform ya kuweza kutoa maoni. Sasa nakukaribisha kwenye comment section uweze kuniwekea maoni ili tuende sawa. Boom shakalaka.